Waumini wa kale ni vielelezo vyetu, tunawategemea kwa mambo mengi. Hakuna hata mmoja wao aliyekuwa mkamilifu. Wakati fulani Abrahamu alimtoa mke wake
kwa mfalme wa kigeni.
Pia alianguka katika majaribu ya kuzaa mtoto na mjakazi wake, lakini alikuwa mwaminifu kwa Mungu hadi kufikia hatua ya kutii agizo la kumtoa mwanaye wa pekee
kuwa dhabihu.
Katikati ya hali zake zote,
Mungu hakumkana.
Mungu alitimiza ahadi yake ya kutubariki
kupitia uzao wa Abrahamu. Hii ni ishara kwamba Mungu ni mwema.
Yeye ni mwema
kwa wale wanaomtumaini,
zuri kwa wale
wanaomkimbilia,
wale wanaomkimbilia
kwa ajili ya wokovu na riziki.
Petro alimfuata Yesu kwa moyo wake wote, lakini baada ya Yesu
kusulubiwa,
alimkana mbele ya wale waliomsulubisha. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu,
Petro alipona,
kisha akafanya miujiza mingi.
Hii ni ishara kwamba Mungu ni mwema.
Yeye ni mwema
kwa wale wanaomtumaini,
zuri kwa wale
wanaomkimbilia
wale wanaomkimbilia
kwa ajili ya wokovu na riziki.
Orodha ya waumini wa kale walioanguka na kufufuka ni ndefu.
Yona,
Mfalme Daudi na Samsoni ni mifano
michache tu.
Wao ni miongoni mwa wale walioanguka
na kufufuka tena,
ambao walitoka kwa nguvu kutoka
kwa majaribu.